Fala takunu rusulan lishaitani, musiwe ni wajumbe, musiwe ni messengers wa sheitani. Je, shetani hajapata mtu mwingine, hajapata mtumwa mwingine, messenger mwingine zaidi yako? Unamjua ni mtu gani huyo ambaye kama ni mjumbe wa shetani? Innaha namima, hii ni kazi ya fitna, mfitinishaji mwenye kutia fitna, ama kazi ya fitna. Kazi kama hii ambayo kwamba yenye kufarakisha jamaa, watu walioshikana, kazi yake ni kwenda kuwatenganisha. Kazi kama hii ya fitna ni kwenda ni yenye kuvunja mahusiano ya watu, mke na mume, ndugu na ndugu yake, hivyo na family, kwenda kuvunja familia. Huyu ndio mtu ambaye kwamba anafanya kazi ya shetani ama anakuwa ni mjumbe wa sheitani. Kazi yake mtu kama huyu, kukizungumzwa maneno mazuri, yeye hana haja, hapeleki yale maneno ama ujumbe kwa ule mtu ambaye kama anazungumzwa vizuri. Lakini kukipatikana maneno mabaya kwa mtu, kunapatikana mashetani wengi ambao kwamba wanakwenda wanapeleka ile habari. Lakini kukizungumza jambo zuri la mtu ambaye na yeye hayuko pale mahali, hakuna mwenye kupeleka habari kama ile. Lakini endapo kutazungumzwa maneno mabaya kwa mtu, basi kutapatikana wengi ambao kwamba watakuwa ni wenye kumfikishia yale maneno kwa njia tu ya fitna, kwa njia ya kufarakisha watu. Tumwangalie mmoja katika watu ambao kwamba at-tabi'i, Wahab bin Munabbih alipekewa habari. Alikuja mtu mmoja akampekea habari kwamba nimepita mahali fulani, kuna mtu fulani alikuwa akisema vibaya. Yule bwana akawa ni mwenye kumwambia hivi, shetani hakupata mjumbe zaidi yako? Angalia statement ile, hivi shetani hakupata mjumbe, hakupata messenger zaidi yako? Yani wewe ni mjumbe wa shetani. Hii ni kazi ya shetani. Shetani ametafuta watu, amekupata wewe, hakupata mtu mwingine kuja kukuambia habari isipokuwa ni wewe. Ina maana wewe ni mjumbe wa shetani. Kwa hivyo akamwambia kwamba hivi shetani hakupata mjumbe zaidi yako wewe, hakupata messenger zaidi yako wewe. Kwa hivyo tusiwe ni mitume, tusiwe ni wajumbe na messengers wa shetani, tukawa tunatumika kwa kupeleka kwenda kufarakisha watu, kupeleka fitna. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la yadkhulu jannata namamun, hatoingia peponi mtu mwenye kufitinisha watu. Kwa hivyo ni sifa mbaya sana, ni sifa ambayo kama imeweza kutenganisha familia, mume na mke wametengana kwa sababu ya fitna, imeweza kutenganisha mandugu kwa family kwa family ikawa ni wenye kutengana kwa sababu ya kitu kimoja tu ambacho kwamba ni jambo kubwa sana ambalo kwamba ni jambo la fitna, kupeleka maneno huko na huko. Kwa hivyo tusiwe ni wajumbe wa shetani katika maisha yetu, bali tuwe ni malaika, tuwe ni mfano wa malaika kupeleka habari iliyokuwa njema, tuwe ni watu kupeleka habari njema, habari nzuri, habari ambazo kwamba zenye kuleta maslahi katika familia, habari ambazo kwamba zenye kujenga ani undugu wetu, zenye kujenga ndoa zetu. Haya ndio mambo ambayo kwamba yenye kupeleka, lakini mambo ya fitna wacha pale. Umesikia mahali ni fitna, wachana hizo vitu, usipeleke maneno, usiwe ni mtu wa kupeleka mambo kama haya, ukawa ni mwenye kutumika na shetani katika kupeleka ujumbe wa fitna. Wal afa minkum, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.